ربنا يا ربنا، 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 ربنا يا ربنا.
Hili kwanza nashukuru kabla Mwenyezi Mungu ananijalia kupona, lakini hili la leo nashukuru Mwenyezi Mungu yamzidishie heri Abdul Eti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yamzidishie heri.
Nashukuru kwa ujio wa Abdul Hedi. Tunashukuru kwa ujaji wao kutupatia madawa bure, matibabu bure, huduma bure. Na sisi tuko mbali huku na hospitali, huduma ya hospitali iko mbali kama kilomita 2 hivi au 2.5.
Mimi Rashid Mohamed nimekuja kwenye taasisi ya Abdullah Aid na matatizo ya ugonjwa wa presha na kisukari. Nashukuru sana. Madawa nitapata sio ya kununua, madawa ni ya bure na kupima ni bure. Nashukuru sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi nashukuru kwa hili. Nimeugua kwa miaka 10 macho. Nimeenda hospitali mara moja lakini dawa sijapata. Lakini nashukuru daktari hizo kuja hapa kwa kunisaidia, nimepata dawa. Kwa hivyo nashukuru kwa wote walionisaidia hapa. Daktari nashukuru. Kwetu mbali sana na hospitali na uwezo sina. Kwa hivyo nipo tu. Kwa hivyo nashukuru kuja kunipitia hapa. Kwa hivyo naomba kama inawezekana kunichukua hali yangu ngumu nikapata tiba juu mbele huko. Basi nashukuru kwa zaidi, kwa zaidi.
Nashukuru kwa kupata tibabu na madaktari wetu. Mwenyezi Mungu azidishie kheri na neema, Mwenyezi Mungu azidishie imani kwa dawa tutazozipata. Mwenyezi Mungu tunaomba azipokelee kwa heri, tunaomba dua hilo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea Abdullahi Edi kuweza kupata msaada bure, matibabu bure, dawa bure. Sisi huku tuliko mbali matibabu hatuna, tuna ugonjwa wa presha, macho kadhalika. Tunashukuru Mwenyezi Mungu amjalie taasisi hii ipendekeze kutusogezea huduma karibu, na tunaomba maombi yetu arudi tena na misaada mingi atusaidie. Tuko hali ngumu ya maisha.
Niko na ndugu yangu Brother Osman Saleh kutoka Abdullah Aid Tanzania, ambayo ni taasisi ya kimataifa kwa jina kamili Abdullah Aid International. Yenyewe inashughulika kutoa misaada mbalimbali duniani. Tanzania ni katika sehemu ya branch yake ambaye yeye kama hapa Tanzania chini ya mwenyekiti wake Sheikh Arifu Tanzania, ambaye anahudumu karibu nchi zote za Afrika na baadhi ya nchi kama Yemeni pamoja na nchi za Indonesia na kadhalika na Ethiopia. Bila shaka huu ni katika mwendelezo wetu ambao leo tunakamilisha kijiji cha 9. Leo ni kijiji cha 9 katika kijiji katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Kijiji hichi kinaitwa Hoyoyo. Hoyoyo ni katika moja ya vijiji vya mkoa wa Pwani. Kwa kweli tumepata takriban kupita vijiji vingi, lakini leo hii tarehe 10 mwezi wa 10 2020 tumefika katika kijiji hichi cha Hoyoyo na kuendeleza na mobile camp ambazo sisi tunasikiliza wagonjwa matatizo yao na kutibu pamoja na kuchukua vipimo mbalimbali kuhakikisha kwamba mtu ambaye tunamhudumia anapata huduma zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alhamdulillahi ala kulli hali, hapa tumejawa na madaktari wa kila namna kama mnavyoweza kuona. Baadhi wanaendelea kutibu. Tuna kitengo cha maabara huku mnapoona ni upande wa pharmacy ambao hawa tayari wamekwisha tibiwa, wameshachukuliwa na vipimo, wameshagundulika wana magonjwa gani. Sasa anakwenda kwa ajili ya kuchukua dawa, na baada ya kuchukua dawa huyo atatoka hapo ataenda nyumbani akiwa ametulia, baada ya kutuachia mawasiliano yake.
Pale ambapo ataanza kutumia dawa na baadaye tunafuatilia kuhakikisha tunapata mrejesho wa hali yake inaendeleaje. Tunawashukuru ndugu zetu Abdullah Aid Tanzania chini ya mwenyekiti wake Arifu Tanzania kwa jukumu hili waliolichukua kufika maeneo haya. Haya maeneo, ili eneo halina zahanati, halina hospitali yoyote. Ili eneo halina, ni tuko katika kijiji ambacho ukitazama kama huduma za afya wanahitaji kutembea kwenda maili kidogo mbali kwa ili uweze kuwafikia, lakini alhamdulillah ni eneo ambao tunakutana na watu tofauti, wenye dini tofauti, rangi tofauti, mataifa tofauti, lakini sisi kazi yetu moja kubwa tu ni kuwapa huduma ya afya, na huduma hizi tunatoa ni bure, hatuchaji gharama yoyote, unatibiwa bure, na inshallah baada ya kupata matibabu ya bure, malipo wanakwenda kupata wale waliokuwezesha hili jambo kufanyika hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe iliyokuwa la kheri, amlipe pia ndugu yetu Arifu Tanzania kwa kuona kwamba jambo hili lina watu wanaolihitaji hasa maeneo kama haya. Pia amlipe ndugu yetu Othman Saleh ambaye tumekuwa naye toka kijiji cha kwanza mpaka leo kijiji cha 9. Bila shaka kesho tutamaliza katika kijiji cha 10, tutaendeleza kupeana taarifa, na baada ya hapo wiki inayofuata chapter nyingine kabisa kuhakikisha kwamba wale ambao tuliwapa referral wanaohitaji upasuaji mdogo, wanaohitaji kufanyiwa circumcision watafanyiwa katika maeneo ambayo tumeyaelekeza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mwajuma Mshamu, natokea HOYOYO, nasumbuliwa na watoto wangu vipele, vidonda, nahangaika hospitali hawaponi, na huko HOYOYO hamna hospitali, hakuna dawa. Ila nimekuja hapa nipata ushauri na dawa. Namshukuru Allah, naenda kutumia hizi dawa na Mwenyezi Mungu anijalie zisaidie hizi dawa. Na nimeambiwa niende hospitali ya Muhimbili, nikakutana na dokta mkuu wa donda hivi na Abdulrahidi ndo anayenisaidia kuhusu matatizo haya. Nashukuru sana, asanteni.